Karibu tupitie kurasa za mbele za magazeti mbalimbali, kile ambacho kimeandikwa leo Januari 25, na moja kwa moja tuanzie na Mwananchi.
Na tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo linaandika kuhusu siri zaidi Mtanzania aliyefia vitani Ukraine. Wakati mwili wa Nemes ukitarajiwa kuwasili nchini muda wowote, serikali imevunja ukimya ikieleza kilichotokea, siri alivyojiunga na kikundi cha kijeshi cha Urusi akiwa gerezani hadi kifo za bainishwa. Ananukuliwa hapa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Stergomena Tax akisema wizara inaendelea kuwasiliana na serikali ya Urusi kuhakikisha mwili wa Tarimo unarejeshwa nchini na kukabidhiwa kwa familia ili utaratibu wa mazishi ufanyike kwa kuzingatia mila na desturi za Kitanzania. Miaka 7 ni idadi ambayo Mtanzania huyu Nemes Tarimo alifungwa jela nchini Urusi kabla ya kujiunga na kundi la Wagner na ahadi ya kulipwa mshahara na kufutiwa kifungo. Na alikuwa anasema waziri wa mambo ya nje alipata hukumu hiyo kwa makosa ya kiuhalifu, japo hakutaka kutaja, hakutaka kwenda in details kusema ni uhalifu wa namna gani, lakini alisema itoshe tu kusema kwamba ni kwa sababu ya masuala ya uhalifu. Sasa akiwa gerezani alipata, kwa sababu Urusi wanawatumia wafungwa kuwapeleka vitani kule Ukraine kwa ajili ya kupambana na wanajeshi wa Ukraine. Sasa alipewa deal kwamba bana, kuna option hii hapa, unaweza kwenda kupigana kule, vita ikiisha utakuwa huru au ubaki jela, kwa sababu alikuwa amefungwa miaka 7. Yeye akachagua kwenda kupigana kwa fedha zile ambazo walikuwa wamekubaliana kwenye ule mkataba. Lakini hivyo wanasema kwenye mambo ya vita bwana, muda wowote huwezi jua nini kinatokea, na ndio hivyo, isivyo bahati apoteza maisha. Tangu mwaka jana mwezi wa 10 mwili wake haujaletwa nchini mpaka hivi sasa. Na waziri wa mambo ya nje anasema muda wowote mwili wake utaletwa nchini kwa sababu serikali tayari imeshawasiliana na serikali ya Urusi. Lakini kubwa amekumbusha kuhusiana na Watanzania kutojihusisha na majeshi ama kutojiunga na vikundi vya wapiganaji vya nchi nyingine ama nje ya jeshi la Tanzania. Na ndivyo ambavyo sheria za Tanzania zinasema. Chongolo awashukia vigogo walalamikaji ni habari nyingine ambayo iko hapa katika gazeti la Mwananchi. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo ameeleza kukerwa na tabia za baadhi ya viongozi wakiwemo mawaziri kushindwa kutumia nafasi zao kuwatumikia wananchi, badala yake kulalamika pale ambapo changamoto zinajitokeza. Mateso jela na kufilisiwa vimetujenga, maneno yake God bless Lema katika waraka wa Lema ambao uko hapa katika gazeti la Mwananchi. BAKWATA yafunguka, mke wa Dr. Mwaka kudai talaka. Lissu ataja sababu za kurejea nchini, anasema anajisikia vizuri sana kurudi nyumbani, narudi katika mazingira tofauti kabisa na niliondoka, nikarudi na nikaondoka tena. Haya ni maneno yake makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Mwananchi.
Nipashe kubwa linasema kuhusiana na ukatili kingono shuleni, timu ya uchunguzi yawekewa vigingi, wajumbe kamishna wa elimu wazuiwa kuingia katika baadhi ya shule binafsi. Na masuala ya ukatili yamekuwa yakikithiri. Mmoja kati ya hatua ambazo zimechukuliwa ni pamoja na timu hiyo ya uchunguzi kuwekewa, lakini inaonekana kuwa katika baadhi ya maeneo imekuwa ni changamoto kupata taarifa na kupata ushirikiano.
Naam.
Haya, hilo ndo kubwa katika Nipashe, lakini zipo taarifa nyingine ikiwemo polisi yaahidi ulinzi mapokezi ya Lissu, kiongozi huyu wa Chadema ambaye anatarajiwa kuwasili hii leo.
Ndio.
Na kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na katibu wa chama hicho, mara baada ya kuwasili kwake ataelekea katika mkutano Temeke ambao utakuwa unaendelea.
Naam, Mwembe Yanga pale. Naam, naam.
CCM yatangaza kiama viongozi walalamikaji pasi na kufanya kazi, na Daniel Chongolo amefafanua zaidi pia kuhusiana na hilo. Anasema kiongozi ambaye yuko katika nafasi ya utendaji zaidi anakutwa na yeye analalamika na kwa si jambo jema.
Naam.
Hatua zinapaswa kuchukuliwa. Mwili Mtanzania aliyefia vitani Ukraine watua na kuagwa leo. Hayo na zaidi utapata katika gazeti hili la Nipashe. Tugeukie sasa Majira.
Haya, tuangalie Majira tuweze kuona nini ambacho kimeandikwa. Majira inaandika kuhusu serikali kufunga laini milioni 2 na ni za watumiaji simu nchini, zimo za wazee wa tafadhali tuma kwenye namba hii Endapo watazihakiki, hawatazihakiki, yaonya watakaokaidi kuhusiana na zoezi hilo. Sasa zile ambazo zinaonekana zimesajiliwa kinyume na utaratibu ama hazijahakikiwa, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa ni kwamba zitafungwa. Zipo pia zile za wazee wa tuma kwenye namba hii ambao bado yanaendelea. Jana tu usiku hapa ametoka kumtumia mtu message ananiambia sijui kuna mtu amekuja, watu wamekuja wazungu wanahitaji mtu wa kuwatembeza kwenye hifadhi ya Ruaha na nini. Si niliposoma tu ujumbe nikajua huu ni ujumbe wa kitapeli. Alafu ananiambia usinijibu kwa kunipigia, nijibu kwa message. Jana tu hapo nimetoka kupokea hiyo message. Nikasema tu niachane nayo.
Unatupa story au kweli?
Ni kweli kabisa ninayo.
Taomba uthibitisho.
Takuonyesha.
Haya bwana, lakini kubwa ndio hilo, kila mmoja wetu anapaswa kuhakiki laini zake, la sivyo laini yake na au namba pia ambazo unajua unaweza ukawa mtu mmoja lakini uliandikisha namba kama tatu, zote unapaswa kuhakikisha zimesajiliwa kwa jina lako. Tugeukie gazeti la Uhuru kubwa sasa linasema Chongolo ang'aka, na ni kuhusu viongozi wasiowajibika kutatua kero. Lakini kuna taarifa nyingine hapa ikiwemo Makamba awashia taa nyekundu wa kandarasi, serikali kuzima laini za simu milioni 2.3 na hii itakuwa Februari 13. Marufuku Mtanzania kujiunga jeshi nchi nyingine ni miongoni mwa taarifa ambayo utapata hapa. Nape aunda kamati kufuatilia hali ya vyombo vya habari nchini hususan kwenye masuala ya kiuchumi. Polisi yawaita wanaume wanaopigwa kunyimwa unyumba, na rais atengua uteuzi wa DC Mbarali pamoja na Maded.
Polisi imewaita wanaume wanaopigwa na kunyimwa unyumba. Kweli kupigwa na kunyimwa unyumba ni adhabu kubwa sana. Hata kama ni adhabu unampa mumeo, usimpige wala usimnyime unyumba. Hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana kuzingatia. Tuangalie ukurasa mwingine tuweze kuona kuna nini, au sio bana? Tuangalie ukurasa mwingine tuweze kuona kuna nini. Habari Leo inaandika Tanzania kuingiza bidhaa 10 Afrika, yajipanga kuteka eneo huru la biashara Julai. Taarifa nyingine hapo, Samia atengua uteuzi vigogo watano kwa mpigo, yumo DC aliyeshtakiwa kwa uhujumu uchumi, lakini pia wako wakurugenzi watendaji kadhaa katika halmashauri kadhaa nchini, na ni miongoni mwa taarifa ambazo ziko hapo katika gazeti la Habari Leo. Tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine wakati tunamalizia. Zanzibar Leo naandika kuhusu Hemedi asema serikali ya mapinduzi ya Zanzibar inathamini michango ya washirika wa maendeleo. Dr. Stergomena Tax afafanua ushiriki wa Tarimo vita ya Urusi na Ukraine. Ongezeni nidhamu mnapotekeleza majukumu yenu, maneno yake Masud. Na Othman amjulia hali aliyekuwa kadhi mkuu Zanzibar. Waandishi watakiwa kuibua shida za wanawake na watu wenye ulemavu. Na Erdogan asema Sweden isitarajie kupata msaada kutoka NATO. Na miongoni mwa nchi ambazo zinaweka kigingi kwa Sweden kujiunga na umoja wa NATO ni pamoja na Uturuki, ambapo rais wake Recep Tayyip Erdogan amezungumza kutoa hotuba ambayo imekuwa na mjadala mkubwa kweli kweli. Na tukamilishe hivyo.
Azam TV, burudani kwa wote.